Hali ya hewa kwenye jiji la Dar es Salaam ni joto fulani hivi amazing. Kama una AC, teseko litakuwa kubwa sana, especially time kama hii ya Valentine's Day. Hey, karibu kwenye Countdown ya Amplifier. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na the one and only Vido Vidonga, Vido Vidox kwa ajili ya page number 1.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Yeah, Vidonga.
Aha.
Vitu ni vingi mjini hapa. Joto ni kubwa.
Sana
Mtaani joto ni kubwa, lakini mtandaoni joto ni kubwa pia.
kubwa zaidi
Tunakaaje hapo kwenye page number 1?
kwenye mitandao ukizubaa kidogo tu unaachwa.
Yeah.
Yeah, yani unaachwa kabisa, kwa unatakiwa uende nao sawa. Nimwambia atasikika Rayvanny, lakini pia atasikika Mwijaku. Rayvanny anasikika kuhusu swali nililomuuliza juu ya kuokoka.
Okay.
Kwa nini nimuuliza hivyo? Alikuwa ni miongoni mwa waalikwa ambao walialikwa jana na Christina Shusho. Christina Shusho ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alifanya event yake usiku wa kuamkia leo, na katika hiyo shughuli yake aliipa jina la Mama Mkwe Collection, akiwa anazindua mavazi yake pamoja na ishu ya majengo ambao ni uwekezaji aliofanya kutokana na fedha alizozipata kwenye mikopo waliokopesha wasanii.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Anasema alijichanga changa, lakini sehemu kubwa ya fedha ambayo imemsaidia yeye kufanya hichi alichokifanya ni imetokana na mikopo, ambapo alikopeshwa awamu mbili.
Mm.
Awamu ya kwanza alipofanya marejesho vizuri, basi wakamkopesha tena.
Okay.
Na kwenye shughuli yake mgeni rasmi alikuwa ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete.
Uh-huh.
So Rayvanny alikuwa ni miongoni, akapata nafasi ya kuimba naye, na wakati anaimba alieleza sababu za yeye kuwa karibu, ukiachilia mbali kwamba ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini kuwa karibu na Christina Shusho, na kama atashawishika kuja kuokoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na tukamuona tena sio Rayvanny bali akajiita Raymond, kurudi kule kule na akaendelea kumtumikia Mungu.
Ah.
So kabla hujasikia, nataka nikusikilizishe kile ambacho walikifanya yeye na Christina Shusho kwenye stage.
Okay.
Yaani collab moja ya mtu wa Bongo Flava na mwimbaji wa nyimbo za Injili wakipiga live kwenye stage.
Okay.
Ilikuwa noma sana. Ukiingia YouTube tumeiweka video vizuri kwa urefu, unaweza kwenda kuenjoy bila mimi kukuhadithia.
Yeah.
Sasa baada ya pale kuna maneno aliyazungumza kuhusu yeye kutamani wokovu ama kuwa karibu na Mungu pale pale kwenye stage.
Mm-hmm.
So alivyotoka kwenye maswali ambayo nikaamua kumuuliza, hilo ni mojawapo. Sikiliza ambavyo tulikuwa tukimhoji kuhusiana na yeye pia kushiriki hata kwa shughuli hiyo ya Christina Shusho.
Mimi nafurahi sana napopata nafasi ya kuweza kujumuika na watumishi wa Mungu kama hivi. Ukiacha tu kuwa mimi ni shabiki yake mkubwa, lakini tunazungumza na aliponiambia na jambo lake nikasema nitafanya nitakavyoweza niweze kufika. Nimetoka London, ilikuwa nichelewe kurudi, lakini ilibidi ni cancel vitu vingine ili niweze kuwahi na niweze kufika siku ya leo, kwa sababu hawa ni watu ambao kuacha tu kuinspire, wamekuwa ni watu ambao wanafanya pia jamii inakuwa na vijana ambao wema. Unajua, unaposikia maneno ya Mungu huwezi kukumbuka kufanya vitu vingine vibaya. Kwa hiyo wana nyimbo ambazo zinatia moyo watu na zinafanya watu waende njia iliyo sahihi. Kwa popote ninapopata nafasi ya kuitwa huwa nafika. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kwa sababu ni tukio la dadangu, au sio, na namheshimu sana, so ni vizuri kuja.
Safi, mmeimba naye pale vizuri. Kuna nafasi za kumuomba collab kwa sababu umesema pia Mwimbaji wa muziki wa kidunia.
Unanijua vizuri kwa kolabo. Ehe, na of course tushaongea kuhusu kolabo. Yeye anajua, lakini this time around nafikiri tutafanya kitu pamoja cha kumtukuza Mungu.
Moja ya kazi ambayo okay, nice.
Yes.
Moja ya kazi ambayo anaifanya ni kuwaleta watu karibu na Mungu, yaani kuwafanya waokoke kama sijakosea, Christina.
Yeah, ndio. Yeah.
Na wewe wakati unaongea pale ulisema watu wa Mbeya mna hiyo.
Ndio.
Akikwambia siku moja uwe tayari kuongoka, labda tumuone Rayvanny anaachana na muziki wa kidunia, anaokoka na anaanza kumwimbia Mungu. Hilo vipi?
Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu, kila kitu kinawezekana. Yes. Tumeumbwa na Mungu na sisi wote ni wa Mungu, kwa hiyo anything can happen. Na hiyo hata sio ombi, inawezekana.
Inawezekana Rayvanny siku moja akaokoka, akaachana na muziki wa dunia na akamwimbia Mungu.
Okay.
Akasema tumuombe Mungu, kwa hiyo tunamuombea Mungu.
Safi. Nzuri.
Yeah, so hiyo ni kitu ambayo ilitokea siku ya jana na ilikuwa ni issue ya Christina Shusho.
Okay.
Kama ulipitwa, ni kusikilizishe kidogo kuhusu Christina mwenyewe akizungumzia namna ambavyo amepambana kwa namna yake kufanya uwekezaji. Kwa nini amefanya uwekezaji na kufanya haya yote? Ana miaka 20 kwenye muziki wa Injili.
Mhm.
Hakutamani kuzindua album kama ilivyozoeleka.
Yeah.
Akatamani kufanya uwekezaji ambao anajua kesho kesho kutwa akiacha kuimba basi unaweza ukaja kumsaidia. Nikamuuliza swali, hii ni ishara ya yeye kuachana na muziki wa gospel kwa sababu anaona kuna damu nyingine changa, ajihusishe tu na biashara?
Hii ni safari au ishara ya kwamba unaenda kustaafu muziki wa Injili kwa sababu utakuwa na majukumu mengine mengi ya kufanya,
Not really, lakini nitafanya sana, lakini pia unajua damu mpya inakuja, eh? You give space. Na si ukiibuka, yani nikiibuka niibuke. Nikisema nafanya ngoma nafanya ngoma. So unafanya sasa, kama sasa mfuko umekauka, wacha nikatoe single huenda ni ya mapato. Ah, no, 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 no. Lakini nafanya kwa sababu ndio wito wangu wa kwanza. Usije ukaona unaendelea, ukiona Mungu amekufanikisha na chengine, usiue kilichotangulia. Mafanikio ni pamoja na kuendeleza vile vyote ambavyo Mungu amekupa na kufanya vitu vipya zaidi. Leo ilikuwa kwa sababu hiyo. Lakini kumbuka pale nimezungumzia kwamba kuna mtoko wa Pasaka, au sio? Hiyo ni event yetu. Sasa hiyo ni purely gospel, au sio? Lakini mwaka huu, Vido, mwaka huu kana mimi vizuri.
si ndio?
Na shughuli ya miaka 20 ya Christina. Oh my goodness. Sasa hapo wale wana injili ndio wangoje sasa.
Walioko
Christina mpya. Yani hiyo itabidi wa Tanzania wote, yani Dar es Salaam na mikoa yote.
okay, makanisa kulipeleka mikoani kama matawi vipi?
Tuongee vizuri, unaweza kuwa mchungaji msaidizi au unaona?
Mungu akinijalia hicho kitu.
Maana lazima uwe na watu. Mungu anafanya kazi na watu. Uhamki tu kupeleka na, unajua kanisa lazima administration iwe nzuri. Usiamke tu napeleka kule ili watu waone. Je, uko tayari kupeleka huko? Una viongozi wanaweza kusimamia maono? Kwa sababu kanisa haliwekwi tu kwamba hakuna watu, lazima kuwa na watu ambao wanaweza kuisimamia ile kazi.
Christina Shusho. Unafahamu ana binti mkubwa ameolewa, eh?
Yeah.
Ana binti wa miaka 20 na miaka zaidi ya 26 kama sijakosea, ambaye ameolewa vizuri nini.
Okay.
So mengine ma exclusive wasikilize tu page 1, kuna vingi watakuwa wanamfahamu kama walikuwa wavifahamu na kuvisikia.
Si amesema yeye pia ni bibi. Yaani ana wajukuu.
Kabisa na wajukuu.
Okay. Safi sana.
Yeah, turudi sasa kwa zile za mjini, za ndani ndani viwandani.
Ehe. Ehe.
Mwijaku leo ametrend na video yake akipigia magoti bango lililoonyesha ratiba za shughuli za Hamisa Mobetto ambazo zinatarajiwa kuanza kuanzia kesho tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 19 hii Februari.
Ehe. Okay.
Yaani kama huna mialiko hizo siku tatu na uko hapa mjini
Umeachwa.
umeachwa.
Okay.
Kwa nini Mwijaku amekuonyesha na furaha hiyo kubwa kuhusiana na hii shughuli ya Hamisa? Yaani Hamisa kuolewa kama ambavyo inaelezwa imemfanya anakuwa na furaha zaidi.
Eh.
Kuna siri nyingine yoyote ambayo hatuijui?
Kwanza historia inanibeba mimi na Hamisa. Kama utakuwa unakumbuka, Hamisa wakati anapitia changamoto, mimi ndio nilikuwa kaka yake, kimbilio lake.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanamuita Hamisa mchawi, watu walimtelekeza, alikuwa anaonekana takataka, lakini kaka yake nilisema we si takataka, ni tunu. Nilikaa naye kwenye wakati mgumu, ni mtu ambaye alikuwa ananiambia maono yake, nikawa namwambia Mungu kila kitu anapanga. Kuna siku alikuja nyumbani kwangu akakaa na mke wangu akamwambia, wifi yangu, na kuonea wivu, upo kwenye ndoa yako, japo maneno nyingi nje yanasemwa, lakini umefuraha na ndoa yako. Mke wangu alimwambia, na kuhakikishia riziki yako kama ipo ipo, Kwa hiyo nilivyoona Hamisa anachumbiwa mpaka anaingia kwenye maisha ya ndoa, sio tu furaha, yani nafsini mwangu kuna watu walikuwa watamani kuona hivyo vitu. Kuna watu walikuwa watamani kuona siku Hamisa atakuwa Mrs. mke wa mtu fulani. Kwa hiyo najua roho zinavyowauma, najua chuki walizokuwa nazo. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni vile Hamisa amepata furaha ya ndoto yake. Nisikuficha watu hawajui furaha ya Hamisa ilikuwa ni ndoa. Ndio maana watu walikuwa wanasema mbona Hamisa ukiingia kwenye mahusiano unajiachia haraka? Alikuwa kila mtu akiwa naye anajiachia ili nafsi yake iwe huru aolewe, lakini ndio kwa bahati mbaya alikuwa anakutana na watu ambao sio. Lakini amekutana na Azizi, nafsi yake kambeba Hamisa kama alivyo. Unajua binadamu kila mtu ana mapungufu yake, ana mazuri yake, lakini Azizi amebeba mapungufu na mazuri yake. Kwa hiyo kwangu mimi nasikia furaha kwa sababu tayari Hamisa anaingia kwenye maisha mapya, maisha ambayo alikuwa anayatamani toka anavunja ungo mpaka leo amekuwa binti mkubwa, anaingia kwenye ndoa, anaolewa. Watu walikuwa wanamnyoshia kidole wako wapi? Ndio furaha yangu kubwa, hasa maex wake. Hakuna ex anayemwombea mtu mema. Unaona maex wanatamani wao wafanikiwe, mwanamke waliomwacha asifanikiwe. Kwa hiyo kufanikiwa kwa Hamisa, mimi kwangu nasikia raha, na sijui kuanzia kesho sura yangu nitakuwa na hali gani, sijui hali nitakayokuwa nayo.
Utajikuta leo unalia kama meneja yake Zuchu, meneja yake Jux.
Mimi nitalia kwa mengi. Yule ni mwanamke, mimi ni kaka yake. Meneja yake Zuchu alikuwa anawatisha watu kwa sababu uliaji wake wewe kidogo ulikuwa na mashaka, lakini mimi haki yangu kulia kwa Hamisa kwa sababu mimi ni kaka yake, nilikuwa naye kwenye kipindi kigumu na kipindi cha raha. Kwa hiyo nina haki ya kulia kwa sababu tayari nimekuza, na leo namwachia Azizi, na nitamwambia Azizi na kuachia akiwa safi, brand ikiwa kubwa. Nasikia furaha na nimemuomba Hamisa amzalie mtoto mmoja wa ukubwani Aziz Ki, kamoja katoto.
Umemsikia?
Okay.
Kama ndoa itafanyika basi na akiwemo anaweza akalia sana, na ni kwa sababu ya furaha, ambapo yeye kwa upande mwingine amesema anayajua machungu na yale ambayo ameyapitia Hamisa. Sijajua ni yapi. Lakini kwa upande mwingine ameliona bango. Maana mbona ameshare video akiwa na kakake Diamond, walienda kumtembelea Mbosso. Vipi ameliona bango la Diamond ambalo amelichapa mtandaoni kuhusiana na Zuchu, ambapo nikajielezea vile ambavyo anampenda sana Zuchu na hasiamini kwenye vile ambavyo vinaongelewa na watu, kwa sababu upendo wake kwake ni mkubwa kuliko hata kwa wanawake wengine ambao amewahi kuwa nao. Sasa yeye vipi hilo bango kakutana nalo?
Nimeona ni maneno ya kudanganyana. Unajua mwanamke huwa anadanganywa na siku ya, ukiona mwanaume wako anakuposti siku ya Valentine na anakuandikia maneno mazuri, huo ni utoto wa hali ya juu. Mwanaume wa kweli, sisi umeona tulioa, unaona tunapost wetu Valentine. Sisi kwetu kila siku ni Valentine.
Okay.
Ukiona mwanaume anakuposti Valentine alafu anakupa maneno kama vile ya kukukuna na mgongo wa chupa, unaona kabisa hana nia njema na wewe. Kule alipokuposti, alivomposti, maneno aliyoandika, yani kama anamwambia mwanamke tulia. Mwanamke anataka ndoa, mpe ndoa. Heshima kubwa angempa ndoa, angemchumbia ampe ndoa siku ya leo, ndio tungeona anampenda. Lakini kusema maneno yale haya, Mwambino kawaambia mangapi yale maneno? Hamisa aliwahi kumposti akamwambia maneno yale yale. Zari aliyokupostia aliomba maneno yale yale. Tanasha aliyokupostia aliomba maneno yale yale. Tena Zari alikuwa, Tanasha aliambiwa mbele ya mama yake na baba yake, na mama yake yupo pale kwenye birthday moja.
Lakini leo ameahidi kwamba kuna siku kubwa ya kwao ambayo watu wamehisi itakuwa ni ndoa.
Leo wewe ni geni. Hawezi, sio kwa Mwambino ninayemjua, hawezi. Hawezi. Nyinyi hamjui Mwambino kuoa, hawezi. Hawezi, narudia tena, nyinyi bado watoto, hamjajua historical background, mambo ya siri ya familia. Nyinyi kaeni, yani waendelee kuishi, anaweza kaamua kutulia, anaweza kaamua kutulia, lakini swala la kuoa, ukipita kwenye ukurasa wangu nilikuwa na kakake saizi Ricardo Momo kwa Mbosso. Umepita kwenye ukurasa wangu?
Nimeona.
Ricardo kanambia baada ya miaka 10 ndo anafikiria kuoa. Miaka 10 ndo atafikiria kuoa, si sasa.
Okay. Wewe umesema humposti mke wako siku kama ya leo. Je, umemfanyia nini mke wako kwa siku hii ya wapenda nao?
Namfanyia vitu vingi siku zote. Yaani mfano juzi tu kanipigia simu, juzi tu nilifungua wallet yake, niliziangalia kucha zake, nikaona kucha yake zile alizoweka zile zimeharibika haribika. Nikafungua wallet yake nikaweka shilingi milioni 1. Akaniandikia message, my husband, hii hela nini? Nikamwambia nimeona kucha kama zimeanza kuchoka hizo.
Yeah.
Akaniambia thank you. Kwa hiyo mimi mke wangu namfanyia vitu vingi kila siku. Yaani leo simfanyi chochote zaidi ya kuenda kula pamoja tukacheka, kwa sababu tushavuka kwenye Valentine sisi. Nyinyi Valentine mnafurahia vijana kama nyinyi hapo ambao hampo kwenye ndoa. Mimi yule kila siku naonana naye, Tunaishi pamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja. Namfanyia vitu vikubwa kuliko unavyovijua wewe ambao unafanyiwa leo usiku mmoja wa Valentine.
Nikikuwa nataka niwe kama Mwijaku. Kuweka milioni 1 kwenye pochi ya mke wangu, kucha zikiwa zimeharibika. Nikikuwa mkubwa nataka niige hiyo.
Au sio?
Mama tu kucha zimeharibika unatia milioni 1 kwenye wallet yake. Hii ya nini tena? Hiyo ya kucha mama.
Hatari. Mahaba.
Mahaba kweli.
Chuku chuku.
Noma. Bana, page 1.
Page 1.
Yes sir.
Bana, shukrani sana Vidonga.
Haina noma.
Tumekaa kaa watu.
Weekend iko busy hii.
Iko busy.
Ah, vibaya mno.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Wapenda nao wameamua kutuonesha kwamba wanaandika historia na rekodi zao tofauti.
Kabisa. Sema tusipate mkumbo.
Kweli.
Kama vitu vyako havijakaa sawa usiharakishe kwa sababu unaona ni trending. Utalia.
Usilazimishe.
Utalizwa.
Sio poa.
Noma kabisa. Special thanks kwa Vido Vidox, ameishi na sisi kwenye page number 1 vizuri kabisa. Unaweza ukaishi naye pia, yeye anapatikana kwenye internet at VIDO VIDOX, yani Vido Vidox. Mimi ni Blue Boy Millard Ayo on your radio, na hapa ni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam.